Top actor ambao mimi nimepata bahati ya kuwa nao. Nimeigiza naye kwenye Uba, nimemuona uigizaji wake. Kwetu sisi kwenye tasnia ya filamu hili ni pengo kubwa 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 sana. Wako waigizaji wengi sana wa kike, wa mama, lakini kwangu mimi amekuwa ni chaguo la kwanza kwa upande wa kina mama watu wazima kwa jinsi anavyoigiza. Na Mungu ametuumba kinamna ya tofauti tofauti, very unique. Kwa hiyo tutaweza kupata wengine, lakini hatuwezi kumpata yeye. Ni msiba mzito kwetu sisi, hasa wanafamilia ya Huba, lakini pia wanafamilia ya Bongo Movie. Lakini ni kazi ya Mungu, tunatakiwa tukubali na tusonge mbele. Dunia ndio ilivyo.
Okay, samahani, umezungumza kwamba amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu na haukuwahi kuigiza naye, lakini umekuja kuigiza naye kwenye Huba. Unahisi delay ilikuwa vipi mpaka mkashindwa kuifanya kazi pamoja hapa? Directors walikuwa hawaoni ama mlikuwa vipi?
Sometimes inatokea tu unakuwa hujapata bahati ya kuigiza. Kwa mfano kama mimi sijawahi kuigiza pia na Riyama Ali.
Basi naomba kamati yangu ya chakula ikiongozwa na Mr.
Wakati Riyama Ali ni one of the best actress.
Cooper, tafadhali tuwape mwongozo wa watu ili waweze kupata chakula au sadaka.
Kwa hiyo unaweza ukawa unakaa kwenye tasnia kwa muda mrefu, lakini unakuwa hujapata bahati ya kuigiza na baadhi ya waigizaji.
Basi naomba
Hiyo ni kitu cha kawaida kabisa.
Mr. Cooper na ile kampani yako, kamati ya chakula tafadhali,
Kwa hiyo sikuwa na bahati ya kuigiza naye mpaka nilipokuja Huba.
Siku ya kwanza naigiza na marehemu Grace Mapunda, ilikuwaje kwenye set?
tunaomba msaidie kuongoza watu tafadhali.
Kwa sababu ilikuwa ni kiu yako labda na ikaja kwa kukutanisha Huba.
Ilikuwa ni siku ya kipekee kwa sababu huwaga mimi nikiigiza na mtu kama mpenzi wangu na natengeneza chemistry. Kwa hiyo nilivyojua nakuja kuigiza naye, na ni kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa mbali, nilitengeneza chemistry naye. Siku tatu kabla ya kuja kuigiza, hapa nilikuwa sipafahamu. Nilikuja hapa na chupa ya wine. Nilimuuliza Tessa, uko wapi? Uko nyumbani. Nyumbani wapi? Akanielekeza. Kaja na chupa ya wine. Akafungua, akacheka sana. Akaniambia, JB, wewe mbona una vituko sana? Nikamhug, nikampa chupa ya wine, tukaongea, tukaangalia kuhusu script yetu, tukasoma pamoja script yetu, alafu nikaondoka kwa sababu mimi wazazi wangu wako Moro, nikaondoka Moro. Tukaongea sana. Before that tulikuwa tunaongea lakini hatukuwa close. Kwa hiyo kitaalamu, mtu ambaye unakwenda kuigiza naye mpenzi wako, unapokwenda katika set wakati hujawahi kukutana naye hata kuongea naye, sometimes inakuwa hard kwa sababu tuna mipaka kama binadamu. Kwa hiyo niliwaga natengenezaga hizo chemistry. Basi tukacheka, tukafurahi, na tulipokuwa set na yeye alikuwa ni mcheshi, basi tukawa tunaongea, na kama unakumbuka scene zetu za mwanzo zilikuwa nzuri sana, lakini kwa bahati sikuigiza naye kipande kirefu, nikaja nikapewa Happy. Lakini kwa nakumbuka wakati naigiza naye alikuja very unique. I remember the way alivyokuwa anaita jina langu JB. Sasa the way anavyotamka, hatamki JB kama kawaida. Ile J na B the way anavyoita was fantastic.
Ilikuwa na kuvuruga kabisa.
Yani it was, yule mama ana kipaji sana. It was, alafu sasa akiigiza yeye hatoi sauti, yani kwenye set, lakini sauti inasikika na mawimbi yake. Kwa hiyo kwa mimi katika kitu ambacho kwa kinanivutia sana ni sauti yake. Na sini zake zilikuwa nzuri sana na zilizungumzwa, kama mnakumbuka, hata watu walikuwa wanaambiwa kwamba angalieni wazee wanavyopendana kuliko vijana, if you remember. Ilikuwa ni kwa sababu ya umahiri wake, na nilimcount kwamba katika top 5 ya waigizaji wa kike alikuwa yupo kwenye listi yangu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho watu hawajui ni kwamba nilimcast mara mbili kwenye filamu zangu za Jerusalem Films. Hii ya Tufani demo yake alifanya yeye, alafu kuna nyingine nilifanya naye siku za nyuma kidogo, lakini wakati nataka kuipeleka kukawa na sintofahamu mbili tatu ambazo zilishindwa kumfanya tuigize naye. Ratiba yake kwenye Huba na yangu zilikuwa zinagongana sana. Kwa hiyo nikaona kwamba nikimchukua nikiigiza naye atashindwa kuperform. Kwa Kwa hiyo imebaki memory. Kwangu mimi ni mmoja kati ya waigizaji wa kike ambao nimepata kuwashuhudia.
Natamani kufahamu taarifa ya msiba ilivyokufikia ilikuwaje?
Jana nilipata bahati ya kwenda hospitali. Tulikuwa kwenye group la Juba, iliandikwa kwamba mwenzetu amepelekwa ICU juzi saa 9 usiku, na tukakubaliana kwamba saa 4 tuwe pale. Wakati najiandaa kwenda ikaripotiwa kwamba waliotangulia wameshindwa kuingia, lakini kuna uwezekano tukamwona saa 10. Kwa saa 10 mimi na wenzangu tulikuwa Mwananyamala. Niliingia mtu wa pili baada ya director wetu Aziz, nikamwona pale kitandani ICU, hali yake ilikuwa mbaya sana. Tulikaa hospitali mpaka saa 2:30 tukijadili hili na lile, wengine wakisema kwamba tumhamishe tumpeleke Muhimbili, wengine wakisema tutafute daktari au mganga mkuu ili tuweze kuona namna gani. Kama ambavyo unajua ukiwa na mgonjwa wako unatamani kumfuatilia,
Asante. Basi tuweze kupata matangazo hata watu wangu wa vyombo vya habari, basi tuweze kupata ratiba nzuri na tusikilizane.
lakini madaktari walisema walitoa masaa 48 kuangalia mwenendo wake unavyokwenda.
Mwili wa mpendwa wetu Grace Mapunda
Basi baadaye usiku mimi nikapata taarifa kwamba nilipigiwa simu kwamba amefariki.
tunategemea kesho siku ya Jumapili kuanzia saa 10 mpaka saa 11 mwili utafika hapa nyumbani, na ukishafika hapa kutakuwa na ibada fupi na mwili utalala hapa hapa nyumbani kwake.
Ile simu ilikuwa usiku sana. Kwa hiyo Aziz aliponipigia akaniambia, vipi uko poa? Nikamwambia wewe niambie tu kama Tesa amefariki.
Jumatatu saa 3 tutatoka tutaelekea pale Leaders.
Akaniambia hapana, yuko mzima. Nikamwambia huwezi kunipigia simu saa hizi saa 7:30.
Basi pale kutakuwa na vitu mbalimbali, salamu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali pamoja na viongozi wetu.
Basi akaniambia bwana, wewe mtu mzima, lakini inabidi tusubiri mpaka family iseme
Baada ya hapo tutaelekea makaburi ya Kinondoni pale kwenda kupumzisha mpendwa wetu.
mama. For me was shock kwa sababu nilimwona yuko kwenye hali mbaya, lakini
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hiyo ndio ratiba ya awali.
nilikuwa nahisi atatoboa, atatoka.
Nirudie tena.
Pamoja na kwamba hali yake ilikuwa ni ngumu sana, lakini moyoni nilikuwa nahisi kwamba atatoka.
Basi tunategemea mwili wa mpendwa wetu Grace Mapunda kesho Jumapili kuanzia saa 10 mwili utafika hapa nyumbani kwake, na ukifika hapa kutakuwa na ibada fupi.
Mungu amemtoa. Tunafurahia historia ya maisha yake na zawadi ya Mungu aliyotupa kuishi naye na kuwa naye ndicho kilicho.
Baada ya ibada fupi tutaendelea na maombolezo mpaka siku ya Jumatatu saa 3 kamili tutatoa mwili kuelekea viwanja vya Leaders.
Labda nje ya tamthilia ya Huba, marehemu Grace alikuwa ni mwanamama wa namna gani kwenye sanaa, akiwa msanii lakini nje ya sanaa?
Pale kutakuwa na salamu mbalimbali, kutakuwa na ibada. Vile baada ya hapo tutaelekea makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya kumpumzisha mpendwa wetu.
Nje ya sanaa nikisema nitakuwa uongo, kwa sababu kabla sijaja Huba nilikuwa namfahamu, lakini hatukuwa very close.
Ratiba hii nimepewa na ndugu yangu bosi wangu Azizi.
Nimekuwa naye very close baada ya kuja Huba, kukutana naye.
Basi kama kutakuwa na mabadiliko tutawajuza, au vile vile kama utakuwa na maoni na ushauri, naomba umuone Azizi Mohamed,
Kwa hiyo nilikuwa namuona tu kama waigizaji wengine, lakini nilikuwa sijakuwa naye karibu. Nilipokuwa naye Huba, na kwa sababu nilipata nafasi ya kuigiza naye,
kwa sababu ni msiba, basi unaweza kuwa na ushauri au maoni, utamwona Azizi Mohamed.
basi nikawa naye karibu. Kwa hiyo nje na maisha yake siyafahamu sana.
Asanteni. Kila milele umpe Bwana,
Watu wengi wanakutaja JB kwamba ni kioo sana cha jamii.
apumzike kwa amani. Asante.
Hata wasanii ambao wanakuja kwenye tasnia wanakutazama kwa sababu ni mtu ambaye hauna skendo za ajabu, lakini una heshima kubwa kwenye sanaa.
Basi DJ, twende taratibu na nyimbo za maombolezo.
Lakini pia ametajwa marehemu. Unadhani wasanii ambao wanachipukia na wengine waliokuwa kwenye kiwanda wataishi maisha yapi ya marehemu Grace?
Mungu anavyotuumba anatuumba very unique. Kila mtu ameumbwa kwa namna yake tofauti. Na kila mtu Mungu amemwekea kitu ambacho kiko tofauti na mwingine. Kumfananisha mtu mmoja na mwingine ni kosa kubwa sana, kwa sababu Mungu hajatuumba hivi. Na kila mtu ana karakta yake. Ndio maana si madirector tunapocast tunaangalia inborn character ya mtu, alafu tunaitiga ili kuweza kucheza vizuri. Kwa hiyo kwa Tesa, Mungu alimbariki. He was very talented. Very, very talented. Ukisema watu wajaribu kuigiza kama yeye ni ngumu. Ila kikubwa ni discipline na uvumilivu. Wanaweza kuiga kwake, kwa sababu ni mwigizaji wa siku nyingi sana, lakini ilimchukua muda kama waigizaji wengine kujenga jina lake ambalo tuko nalo leo. Huwezi kuanza leo na ukafanikiwa leo. Kila mtu ana muda wake na wakati wake. Muombe Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa bidii, utafanikiwa kwa wakati wako. You know?
Okay, JB, mara nyingi misiba kama hii ya watu maarufu hujitokeza kwa baadhi ya watu ambao pia huwa wanataka kuteka attention kupitia misiba.